Posti wanaambia sisi bana hana madhara.
Kawaida tu.
Pale Yanga umemaliza. Kilichotokea sasa nje na ule bwana mdogo ule
Yule wa Staff Simon Au mwamba wa Kadugu.
Mwamba wa
Burkina Faso, Burkinabe.
Sasa kwenye mpira ukimwacha Azizi akiwa free. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Azizi akisha free ni inna lillahi, sababu Azizi akisha akiangalia mbele hivi haoni kama mashabiki.
ndio Anaona
nyinyi si mnaona kama yani wewe uko unaangalia mpira Azizi akishauka papa akitani hivi. Unaona goli la pili la Mayele.
Nimeona.
Azizi akitani hivi. Si wote tunamuona Mayele na mabeki wa Coast. Lakini Azizi ana kitu tofauti kabisa.
Ile
sababu
pili alikuwa ana option kama tatu hivi.
la pili
Mimi nikahisi kama anachelewa.
Kwa Morocco. Azizi ndio hata mazoezini.
Si unaona? Hao ni kuonesha.
Hata mazoezini. Umeona hata mazoezini.
Umeona?
Sana Nabi, yani watu wakifikiria si kwa pili. Kwa sababu kwa install. Kuna software maalum ambayo inaona tofauti na watu wengine wanavyoona. Kwa hiyo mkiona Azizi pass kwa Morocco, yeye calculation zake zinamwambia hapana. Hii pass ni kwa Mayele.
Wewe bwana wewe.
Kwa pale ile pasi ile kama ndo Mungu anamwamini ile ni dhambi kafanya.
Afanya dhambi.
Kadanganya watu wote bwana pasi kwa Morocco. Akasema hapana. Mtambo Mtambo ukadetect.
kama anapoteza vile.
Kuna Mayele anakuja, kuna Mayele kama predator, ushaangalia anarudi jini.
Ndio.
Ilikuwa una detect. Kwa maana mnyama anapita, mnyama anapita. Sasa ndo Azizi ina detect. Detect ile anasikia mshindo. Bwana predator huyo, predator. Goli 12, goli 12 zinakuja, ongeza moja.
Ongeza moja.
Kwa hiyo anagairi. Kwa watu wote pia kwa Morocco akasema hapana. Inageuka hapa naweka hapa. Ndio yule beki alikuwa na bleach yule akapigwa pasi moja, haki ya Mungu angegusa tu yule beki naye kwa machela anaingia.
Angekuwa amekata nini? Amekata nini?
Kwa sababu inabidi azunguruke.
Angekata na nini?
Unajua Na nili nini?
Angekata na nini? Hapa nakushukuru bwana.
Bwana.
Hongera kwa ushindi lakini.
Sisi tunashukuru sana bwana.
Ulisema jezi nyeusi mtu akivaa msiba ukiziona tu msiba unakuja. Alafu ni
Yako ni comment pale.
Niliona.
Ulikuwa unatangaza mechi ya polisi ukasema bwana ukiona Yanga amevaa hizi jezi ujue ni Made in Tunis.
Ndio, ni kweli. Made in Tunis. Balaa linakuja.
Na Tunis ikitokea nini kaka? Msiba.
Msiba. Kwa hiyo ukiona nyeusi Msiba uko karibu.
Wewe msiba wa kaka. Kwa sasa hizi watu washaanza kukaa vikao.
Sasa
mwisho lini? Hawana jezi tatu hii, mbona kila siku kuna hivyo hivyo? Hasi zetu. Ni zetu, hazitubani shekhe, hazituwashi. Mtu zinamkwaza. Hatubadilishi sisi.
Kwani mnavaa kila siku lakini imekuwaje? Ni kwa sababu mnashinda sana au kuna au mganga bwana, mganga. Takuwa mganga. Sijawahi kuiona kwa karibu.
Mkapa.
Nani huyu?
Bwana, vaa miwani yangu nimevua hapa. Eddie Bill Jonas Lunyamila.
Sunday Manara kompyuta. Leo kwa karibu hii ndio mara kwanza.
Lunyamila umeona?
Jonas Lunyamila.
Wako ma legendary wote hapa.
Leo Kachila Tenga huyu hapa.
Tenga. Yupo eh?
Huyu
Kirojo chambua hii hapa. Hivi mshahoja wa Kongo, mshahoja.
Chambua mimi nimemtazama macho yangu Sokoine Mbeya. Seklojo Johnson Chambua.
Akiwafunga nani?
Marehemu nilikuwa nacheza na Prisons kaka.
Sasa haiwezekani. Chambua ndo mchezaji aliongoza kuwafunga. Yaani lazima kumbukumbu yako, yani Chambua. Mashabiki wa Yanga wanamkumbuka sifa hiyo tu.
Anafunga nini?
Makolo.
Ndo nani Makolo?
Makolo wajui kaka?
Nani?
Wajui?
Kwenye msimamo sioni timu ya Makolo ni hiyo.
Hujui?
Kama nakuchonganisha.
Kwenye msimamo Sasa ngoja nikufungulie kodi zaidi.
Sitafutie kesi bwana.
Tafuta T 416. Ile gari namba C, namba zamani, namba CBA. Kuna Costa moja zamani ilikuwa inaendaga Lushoto Tanga. Lushoto Tanga, Tanga mjini Lushoto. Sasa bahati sababu mambo ni magumu, kwa hiyo kocha akasema nitatumia kidogo hii kwa muda.
Costa.
Ile Costa.
Wewe ni muuni. Wewe ni muuni kama uni. Ah, sijawajua. Unajua. Lakini bwana, mimi nimefurahi ndugu yangu. Kwanza hujaonana muda mrefu kidogo. Kwa hiyo nimefurahi kukuona na timu inacheza vizuri. Ni kama Yanga kuna muda inacheza wapinzani yani wanaangalia kama wanaangalia zile picha.
Sindano inaingia. Kwa hiyo mnatulia hivi, mnashika kimya kimya, mnasubiri mambo yanakwenda.
Yaani kuna
Ah, mimi sinaona kwenye TV au tangaza.
Sisi wakati tunakuwa kuna mabanda ya video yalikuwepo, pia hamjayakuta. Mabanda ya video yale ikifika saa 4 usiku ni watu wachache pekee wanajua banda lile halijafungwa, lakini inakuwa limefungwa. Lakini matechnician watu wa Cuba wanajua ile banda halijafungwa.
Hamna kupiga kelele, kimya kimya.
Yaani unachokiona ni nani? Mpaka usome Cuba, yale banda video halijafungwa ile. Lakini ni usiku. Ile banda halijafungwa. Na sauti haitoki. Yaani mle ndani ukisogea mpaka wewe mtu, lakini ukisogea watu wamejaa. Na mwamba wa Malila sasa hapo. Wametulia.
By the way, mimi nafurahi Yanga wanavyomiliki boli.
Pira popcorn ile.
Na nimesema leo kwamba Yanga wanacheza popcorn football.
Popcorn football.
Mpira popcorn.
Tamu sana unaona eh?
Popcorn football. Nikasema hii ni kwa mujibu wa meneja wa habari na mawasiliano Bwana ALLY Kamwe. Kwa mujibu wake anasema Yanga anacheza popcorn football. Kwamba mpira unachezwa alafu kuna na popcorn. Popcorn kama mtoto wa Uswahilini. Unakuwa popcorn kama mtoto wa Masaki kamoja. Sasa kamoja unaangalia kwenda Van Damme ya nini popcorn moja piga pasi moja popcorn. Mpaka zimeisha, yani mpaka mpira unaisha, lile nani lile la popcorn limeisha, yani ndio idadi ya pasi inawezekana.
Na mechi hapa. 22 na mechi hapa Yanga Princess na
Simba Queens.
Hii mechi ni bure, TFF wametaka mambo ya maana TFF wamefanya ni kuifanya hii mechi imekuwa bure, haina kiingilio. Kwa sababu lazima tushirikiane kuipromote ligi yetu ya wanawake. Sasa sisi hii mechi tunataka tutest vitu vyetu. Yanga Princess wanaweza wakaleta msiba hapa.
mna test
Umenielewa?
Kwa mujibu wa mkurugenzi.
Made in Tunis. Tunataka tutest vitu vyetu.
Tampigia simu Ahmed Ally. Mtamfahamisha kwamba bwana wanataka kuvaa jezi.
Wao wana jezi mbili, nyeupe na nyekundu. Kwa nyeusi inacheza kote.
Mpango kwenye Yanga Princess wavae nyeusi.
Tunataka tutest vitu vyetu kidogo. Mechi hiyo tavaa ile. Made in Tunis. Dada zetu kina Precious waje siku hiyo na jezi za. Yaani wakivaa waone. Na tulimsikia Azizi amesema, Azizi aliwaambiaje?
Alimwambia I will teach you, yule Precious akamwambia I will teach you how to free kick like that.
Na akamwambia Yanga
Yanga never lose against Simba. Kalili hiyo mambo Malila, chukua hiyo.
Sasa mimi si wa Simba. Au unamwambia nani?
Sio akalili, hiyo ni fact.
Bora ni kazi ya macho, shida nini?
Sikiliza, Yanga.
Wewe vipi bwana?
Yanga never lose.
Bora ni Au mama mwambie Ahmed Ally sio mimi.
Yanga never lose.
Angalia kamera sio mimi, angalia Ahmed Ally sio mimi. Huyu vipi bwana, ni kazi ya macho namna hii. Never lose si kwa Simba. Shida nini?
Namba Ahmed Ally.
Wewe mpigie. Mpigie.
Mbona kwa mkali kaka?
Sasa ananitolea macho sana. Si, Yanga never lose. Oh, Simba sijui na anatolea macho namna hii.
Mbona vipi kijana?
Bwana vipi?
Vile wewe ndio kocha wa Simba Queens.
Akajua mimi. Kumbe sio mie. Nini?
Hapana bwana. Clip ataangalia.
Sitaki mambo yako ya clip, sitaki.
Bwana, endelea kuambia Watanzania football ambao ukitangaza.
Yanga wanacheza vizuri mpira, wanamiliki na uzuri unajua sasa hivi Yanga imekuwa ina wachezaji wengi ambao hawaoni mpira kama moto. Unajua kuona mpira kama moto, bum bum umegonga ugoko, watu washika vichwa.
Ushaelewa unamsema.
Simsemi mtu. Nasema mpira sio moto wa uchumi. Kwa hiyo mpira ugoko sijamtaja. Wewe bwana. Wewe utakuletea kesi. Wachezaji wote wana enjoy kucheza, footwork nzuri miguuni, wanajua kupiga pasi, wana akili kubwa kama akina Aziz Ki, Faisal, kaja na boti tu kaja bandari ya Dar es Salaam akampokea anafanya mabalaa, akina Lomalisa wale control zake za ajabu. Unajua mpira unapigwa mpira mrefu, kuna vitu walikuwa wanafanya akina Ronaldinho Gaucho, mpira mrefu na control kupitia kwenye vidole vya mguu, kiatu, afu mpira unapoa, afu mpira mrefu. Kaka alifanya Faisal, referee akamrula akasema ni offside. Ilikuwa ni hatari.
Second half
Ilikuwa ni hatari sana. Haikuwa offside, ilikuwa offside. Ilikuwa ni bahati mbaya kwa Frank Komba. Kwa hiyo mimi nafurahi kutangaza mechi za wananchi, zinafurahisha na timu nyingine pia.
Hauchoki tu kwa mkweli kwamba mechi za Yanga unatangaza.
Mbona mmenikalia kaoni?
Unajua sisi tumefuatilia Mpenja. Toka tumeanza kuvaa jezi zetu nyeusi.
Ndio.
Umetangaza mechi nyingi sana za Yanga.
Ni kweli bwana.
Na una enjoy.
Sijasema na enjoy. Mambo ya kuenjoy achana nayo.
Nakwambia eti huchoki.
Ah, sasa wasema nini bwana?
Maisha Mpenja hutoki jasho, una nuru.
Na sauti ipo.
Kuna timu ukitangazaga Mpenja Sauti ipo, sauti ya wewe.
Unasikia na sauti ipo.
Una maana gani?
Kuna timu zikicheza ukitoka.